Ukichukuliwa kwa ajili ya kukaribisha neno. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote yote na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia na utashangaa rehema yake. Na ukiudhiwa na huzuni, ukiona msalabani mzito, uhesabu mibaraka kutwa pia, na kwa moyo wote utamsifu Mungu. Dada, uhesabu mibaraka Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Wengi wengi watamani mali ya utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote yote na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote yote utashangaa kwa rehema ya tena katika mambo yote ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, ujumlishe baraka tena tena, mwisho atakuchukua kwa ake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote yote na Utashangaa kwa rehema Ndugu, hesabu hesabu mibaraka Yesu Mungu aliyoyakubariki.
Haya baraka yo Mungu bari, ukumbuke
Ukumbuke mambo yote yote, na utashangaa kwa rehema yake.
pia yake.
Takwenda kusimama tusome neno la Mungu. Tafungua kitabu kitakatifu kuliko vyote, Biblia zetu. Tunafungua wa Korinto, Korinto wa pili sura ya 5 na mstari wa kwanza. Hapo tunaanzia hapo. Korinto wa pili sura ya 5. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Korinto wa pili sura ya 5. Kama nabii naye anavyokwenda kusoma hapa, na sisi tunarudilia pale pale. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Amen.
Amen.
Tunasoma pia Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 7. Tunasoma tena kwa utukufu wa jina Yesu Kristo, au tutafupisha tu kwa ajili ya muda na pale ambapo nalenga zaidi.
Amen.
Moja inasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Amen.
Tunaomba. Baba yetu, Mungu wetu Yesu Kristo, wewe ndiye uzima wa milele, wewe ndiye Alfa na Omega. Baba, asante tena kwa kutupa wasaa wa kipekee jioni ya leo. Baba, umetukusanya tena kama vifaranga vya tai ambavyo vina njaa. Yesu Kristo, wewe mama tai unatuletea nyama mbichi kwa ajili ya kutulisha Baba, tukiwa kwenye kiota cha ulimwengu. Yesu Baba, asante Mungu wetu kwa kutupa hii nafasi ya kipekee ambayo ulimwengu wa nje Baba inajaribu kutafuta, wanasayansi wanajaribu kutafuta kujua wapi wewe unaishi, kama ilivyokuwa wakati wa Nimrodi Bwana, lakini wanashindwa kuelewa kwamba wewe Yesu Kristo unajificha na kujifunua katika urahisi Bwana. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ndivyo ulivyonena wakati ulipokuwa hapa duniani kwamba siri hizi umezificha wenye akili na hekima ya dunia hii, na umejificha Baba kwa utashi wako na kwa mapenzi yako makamilifu, kajifunua kwa watoto wachanga ili ukaweze kuwafundisha Bwana. Na ndo sisi tuko hapa, sisi watoto wachanga ambao tunahitaji kufunzwa na wewe ili tuenende katika mafundisho makamilifu ambayo ulinena kwa wakati wa leo kupitia kinywa cha nabii wako Branham. Baba, utusaidie jioni ya leo tutakapokuwa katika kusikiliza neno lako ukinena kupitia mjumbe, tusaidie na sisi Baba tuweze kulishika hili neno Baba, likaweze kuzaa matunda 100%, ili yule ambaye hajawahi kukuona akaweze kuvutiwa Baba na maisha ya neno ambayo tutakayokwenda kuyaishia Baba. Tusaidie na utuwezeshe, maana peke yetu hatuwezi kujibadilisha, bali peke yako Baba ndiyo uliye na nguvu ya kuweza kubadilisha mwanadamu na kuwa vile unavyotaka Bwana. Jioni ya leo bariki Baba masomo haya, Baba, maandiko haya ambayo tumetoka kuyasoma kaweze kuyabariki pia na masikio yetu kwa utukufu wako, tukiweka chini ya damu katika jina Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kwa mara nyingine tena jioni ya leo nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo ndo ametupa hii nafasi tena kwa mara nyingine ili tuweze tutangaze tena neno lake. Sisi tuko hapa tu kwa ajili ya kumtangaza yeye, kama vile wajakazi, kama zile punda ambaye anatumikishwa na mwenye punda. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunategemea kwake tu, ndio mwezeshaji ambaye anaweza akatuwezesha katika kila jambo. Kwa hiyo na nafasi nyingine ya kipekee ambayo ametupatia, na ni opportunity kubwa kuwa mbele zake, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaweza tukampa mahitaji yetu yote, kwa sababu hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Hata lile ambalo unaweza ukaliona kwamba ligumu na umefika mwisho, linaweza kwa Mungu kilileta linakupatia jibu kamili ambalo kwake haliwezi kuwa na tashwishi yoyote na haliwezi kuwa na shaka lolote, isipokuwa sisi kinachohitajika kwetu ni patience, uvumilivu. Tunasubiri muda na saa wake ambaye Mungu wetu anakwenda kutubarikia. Kwa hiyo ndo hivyo, tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu. Tumetoka kusikia habari za Wakorinto wa pili kwamba maskani hii ikiharibika, hii ambayo tumeivaa ya dunia hii ambayo ilitokana na udongo ikiharibika, lakini bado tuna nyingine edifice, tuna jengo lingine ambalo linatusubiria pale. Bwana tusaidie sana. Siku ile tukasema kwamba huu mjengo ambao unaongelewa sio nyumba ya kawaida. Bwana tusaidie sana. Siku za mbeleni Mungu akitupa neema tutaongelea habari za viwango saba, kwa sababu vinaingiliana ingiliana. Ni vile Mungu atakavyosaidia ikiwa atasukuma ndani yetu kwa ajili ya kunena kitu kama hicho. Pia hata hatujaongelea hata na kitabu cha Waefeso, ni vile Mungu hajapenda, lakini akipenda tutakigusia, lakini bado tukingali hapa kwenye asili ya mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tumekwenda kusikia Wakorinto wa pili inavyokwenda kusema kwamba maskani ambayo tuko nayo ni ya ulimwengu, ilitokana na dunia hii. Na tukaenda kusoma nabii akatuambia kwamba ndivyo ilivyo, huu mwili ambao tulio nao umetokana na udongo, hautokani na Mungu. Japokuwa Mungu ndo aliruhusu tuje hapa, lakini ni wa duniani, kwa sababu sisi tumetoka, au huu mwili umetoka kwenye mavumbi na unarudi kwenye mavumbi. Bwana tusaidie.
Amen.
Bila kukawia, siku ile tulisoma Frère Lucie ya 54, ya 56 samahani, ya tarehe 4 mwezi wa 3 56, tulisomaga kuanzia sura ya aya ya 4 hadi ya 6. Ngoja tuangalie hapa 56 kwa haraka haraka ili tusichukue muda. 3 4 mwezi wa 4, tarehe 4 plutôt mwezi wa 3. Faire l'issue kama vile kutengeneza njia au kufanya njia au kufanya mlango. Tutasoma sura ya 5 aya ya 5 plutôt hadi 6 kwa kumalizia hapo, kwa sababu tulianzaga aya ya 4. Tuanze hapo 4 hadi 6. Sasa tusemaga tutasoma hadi 10, tunafupisha tutasoma hadi 6 ili tuingie kwenye mambo mengine. Tuko pamoja?
Amen.
Dog, uko tayari kusikia neno? Uko tayari?
L'autre jour, je parlais à mon jeune garçon. Siku moja nilikuwa nikiongea na kijana wangu pendant que nous descendions la route, nous revenions de Sioux Falls. Na wakati tulipokuwa tunashuka na tunarejea kule Sioux Falls dans le Dakota du Sud, kule kwenye Dakota ya Kusini. Alors je lui ai dit, nikamwambia, sijui kama alikuwa ni Billy Paul, kama alikuwa ni nani, anasema tu ni kijana wake. Je lui ai dit, nikamwambia, tu sais, il fait bon être à la maison. Akasema kwamba unajua ni vizuri kuwa nyumbani. Nous retournions à la maison, kwamba tunarudia nyumbani, kwamba tulikuwa tunarudia nyumbani. J'ai dit, nous aimons ce monde. Nikasema tunapenda ulimwengu huu. Ceci est notre demeure, kwamba ulimwengu huu ni makao yetu. Sikia? Nabii akasema kwamba dunia hii ni makao yetu. Walikuwa wanaongea na kijana wake wakati wanatoka kule Dakota ya Kusini, walienda wanazungumza njiani. Ceci est notre demeure, kwamba dunia hii ndio makao yetu. Il se peut que nous ne le pensions pas, mais c'est notre demeure. Yawezekana tulikuwa hatujafikiria hilo, lakini hata hivyo ni nini? Ni makao yetu. Ndugu wewe hapo. Mpe mama hapo. Tembea vizuri, sitikise hapo, rekodi. Mais c'est notre demeure, lakini hata hivyo ni makao yetu. Nous sommes nés pour avoir ceci comme demeure. Kwa hiyo sisi tulizaliwa hapa duniani ili tuwe na makao kama haya ya dunia hii. C'est ici que Dieu nous a placés. Na ni hapa duniani ambapo Mungu alikwenda kutuweka. Ici nous n'avions aucun moyen de venir ici par nous-mêmes. Kwa hiyo hapa duniani hatukuja kwa jitihada zetu wenyewe, na wala hatuna njia yoyote ambayo ingeweza kutufanya sisi tuje kwa nguvu zetu wenyewe. Nasikia vizuri? Tulivyoona hivyo. Nataka tu refreshissement hapo. Notre père et notre mère n'en avaient pas. Kwa hiyo baba na mama au baba au wazazi wetu hawakuwa na chochote ambacho kilifanya wao watulete hapa duniani. Tunasikia vizuri? Sawa? Ah, mimi ndio nilikuzaa, bila mimi usingekuja. Hapana. Na wewe unasema kwamba bila mimi usingekuja, na wewe ulizali. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo na baba na mama mzazi aweze akajipiga kifuani eti kwamba mimi ndio nisababisha wewe uje hapa. Ndio unasikiaga wengine kwenye kabila zingine za kipagani. Mimi nilikufanya hivi hivi na vile. Kwanza wewe siku ambayo ningekuwa ningefunga kabisa usingezaliwa. Ni mapepo. Tunasikia vizuri? Mzazi hawezi akaongea vile kwa sababu uwezo wa yeye kujifungua sio wa kwake. Sio kweli lakini. Mama ambaye anakuaga anajifungua hospitali zinakuwa nguvu zake. Yeye kwanza iko na nguvu, alizitoa wapi? Chimbuko yote ni nani? Ni Mungu. Tunasikia vizuri? Mungu ndo anakuaga anawezesha kila mmoja na anajifungua vizuri. Au anapata mtoto. Sio nguvu za mama au za mzazi yeyote au baba yeyote. Tunasikia Branham? Tuko tunaelewa? Même notre père et notre mère n'en avaient pas. Cela a dû relever du pouvoir de Dieu. Na wazazi wetu wa kawaida hawakukuwa na uwezo wa kutuleta hapa duniani. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa nabii?
Amen.
Na baba yake Abrahamu hakukuwa na uwezo wa kumleta hapa dunia, na yeye Branham hakukuwa na uwezo wa kuleta wa Billy Paul na wa Joseph hapa dunia. Hakuna hata huyu.
Mmoja.
Hata Maria mwenye alizaa Yesu hakukuwa na uwezo hata huu. Si ni kweli?
Amen.
Alimwambia kwamba atabeba mimba kwa nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na ndio alikuwa mwenye mimba na ndio baba yake ya Yesu. Sio kweli? Kizunguzungu. Cela a dû relever du pouvoir de Dieu. Il y a Il y a beaucoup de gens qui se sont mariés et qui n'ont jamais eu d'enfants. Mais Dieu a beaucoup veillé à ce que nous venions sur cette terre. Nasikia huko? Si wengi wameshaoa na kuolewa, lakini hawana watoto, lakini hawana watoto. Sasa wewe mambo unajipiga kifua eti mimi ndiye nikuleta hapa duniani, mimi bila mimi usingekuja hapa duniani. Ah, wazazi wasemaje hivyo? Ni
Mapepo.
Pepo za kuzibu, mashetani. Mzazi mwana anasema vile iko na anavamiwa, anapagawa na mapepo. Hii ni wabote ine mwenyewe bongo haiko wewe. Tunasikia vizuri? Inaeleweka? Ndio kisha naanza sema hivi. Naanza nukuu Branham hivi. Alimia haiko Branham huyu. Même notre père et notre mère n'en avaient pas, hakukuwa na huo uwezo, hakukuwa hata na hiyo mwaya ya kutuleta hapa duniani, ni Mungu pekee. Tunasikia vizuri? Cela a dit relever du pouvoir de Dieu. Il y a beaucoup de gens qui se sont mariés et qui n'ont jamais eu d'enfant. Unasikia? Wengi mamariaji inajaa humu duniani, lakini tangu wafanye mariage hata mtoto huyu, unasikia? Ah, kama wao wako na uwezo walete sasa mtoto, inawezekana? Ah, Ibrahimu na Sara wakuoana walikuwa na mtoto hadi pale Mungu alipokuja kuwasaidia, sio kweli? Kwa hiyo hata kama utaoa huko kijana na unaolewa huko msichana, haijakuwa ishara ya nyinyi kupata watoto, kwa sababu kuko wengi ambao walioa na kuolewa bila kuwa na watoto, bila kuwa na watoto maishani mwao mote. Branham huyu. Il y a beaucoup de gens qui se sont mariés et qui n'ont jamais eu d'enfant. Mais Dieu a beaucoup veillé à ce que nous venions sur cette terre. Kwa hiyo kama Mungu akiruhusu kwenye ndoa mnapata watoto, basi Mungu yeye mwenyewe ndo amesimamia hilo jambo ili mkapate watoto. Wale watoto wanapokuja hapa duniani, yeye ndo anakuwa na kesha, anavee, anakuwa makini, anaangalia, anasimamia. Tunasikia vizuri? Yaani jinsi unavyokwenda, mama anapokwenda hospitali kujifungua, asifikirie kwamba anaendaga yeye peke. Mungu anakuaga iko pale, anavee, anaangalia jinsi gani watoto watakavyozaliwa ili awalinde. Tunasikia vizuri? Na ndio maana watoto wanapozaliwa kule wakianza kulia ng'aa, yeye Mungu ambaye ni roho, wao hutamuona. Si ndio Branham alisema? Alisema kwamba wewe hutawaona. Mungu anaendaga kule kwa hospitali, roho ile ambayo inaingiaga ndani inakuaga kule kwa hospitali, inakuaga pamoja na mama mjamzito popote kwenye anaenda. Ndio Branham alituambia hapa. Kule ukienda kusoko, ile roho ya yenye itaingia ndani ya mtoto iko pale, wewe hutaiona. Unasikia vizuri? Branham tata. Tunapita hapo. Alors, une fois venu, nous commençons à grandir et à développer un corps constitué d'atomes, de lumière et autres. Au fur et à mesure que cela se nourrit de la terre, au fur et à mesure que cela se nourrit de la terre. Ensuite, après que nous avons atteint un certain âge, la croissance s'arrête. Nous continuons à ajouter cela, mais le corps dépérit, la mort s'installe. Branham anasema na mara tunapokuja hapa duniani tunaanza kubadilika, kunakuwa development, kunakuwa mabadiliko ya mwili. Ulikuwa mtoto mchanga wa siku moja, wa siku mbili, wiki moja, wiki mbili, mwezi, mwezi mmoja, hadi nafikia mwaka, miaka miwili na kadhalika. Mtu anaenda anabadilika. Si ni kweli?
Amen.
Na baadaye ukifikia kwenye umri fulani, kule kukua kule kunaishi. Na ndio maana unakuta wengine akingali na miaka ya, sijui kama atakuwa na miaka 15, 18, unafikiri anaishia pale, kile kimo hakitaongezeka tena. Yaani hivyo atakuwa mfupi. Tunasikia vizuri? Kimo chake, na ndio maana leo unakuta kuna wafupi, unakuta iko mfupi lakini utakuta miaka iko na miaka 40, miaka 30 au 50, lakini iko mfupi.
Na mwingine ni mrefu, ukiangalia iko na miaka 15, sio kweli? Mwingine iko na miaka 20, lakini mrefu kuliko ule mfupi wa miaka 40. Kwa hiyo naye anaishia pale vile. Ni kutaka kwa Mungu. Na Biblia anasema ukishafikia kwenye umri fulani, kule kukua kule kunaisha. Nasikia vizuri? Et ensuite, après que nous avons atteint un certain âge, la croissance s'arrête. Branham. Nous continuons à ajouter cela, mais le corps dépérit. La mort s'installe. Nasikia huko? Na wakati kule kukua kunapoisha, na Biblia anasema mwili nao haujidevelop na bakia pale, kuliko kuendelea unaanza rudilia tena kuharibika. Na baadaye unapoenda kuharibika tayari kifo kinaingia. Unasikia vizuri? Et puis, si cette tente où nous habitons, ici sur terre, est détruite, nous en avons une là qui attend. Voyez-vous? Nous entrerons dans celle-là, nous nous reconnaîtrons les uns les autres. Ça va? Nous nous reconnaîtrons les uns les autres. Nous ne pourrons pas nous serrer la main. Nous n'aurons pas de sens comme celui du toucher. Nous ne pourrons pas, je ne pourrai pas vous serrer la main et dire bonjour frère, parce que on n'aura pas ce genre de main. Mais cependant, nous ne serons pas dans un corps de chair comme nous y sommes maintenant. Nous serons dans un corps céleste. Et puis après que c'est d'autres. Unasikia huko?
Amen.
Na Biblia anasema kwa sababu tukishafikia kwenye umri fulani, unakuta huyo mtu aishafikisha miaka 50 kwa mfano ya maisha. Kwa sababu Branham alifikisha miaka kama 53 hivi kama sikosei, na yeye akakufa. Hakukufa Branham?
Alikufa.
Alikufa? Ah. Akakufa akazikwa wapi? Si Jefferson, si kaburi yake iko kule?
Mm.
Sawa?
Amen.
Sikia sasa. Alipofikisha ile miaka ya yeye kutokuendelea tena, mwili ukaenda unazoofika. Kifo kinaingia.
Inaingia.
Ah, kifo hakikumkuta Branham, Kilimpeleka wapi?
Kimkuta.
Mubudo?
Udongo.
Sio kweli? Sio kweli?
Amen.
Si ni kweli eh?
Amina.
Sasa nabii anasema hivi, wakati tuseme, natoa mfano kwa yeye kwa sababu yeye ndo ashakufa. Yeye ndo alitangulia kiwango cha sita. Tunasikia vizuri? Sasa wakati yeye alipotoweka hapa duniani, alivaa mwili wa kimbinguni. Sawa? Sasa nabii anasema ule mwili wa kimbinguni ambao yeye aliuchukua, au kwake unasalimiana, au na hisi tano kama za kwetu ambazo zina constitute huyu mtu wa udongo. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio nabii anasema. Nabii anasema sasa hivi huu mwili huu hautaenda kumwambia ati unakuta mtu ndo anasema jambo frère, oh shalom frère. Je ne pourrai pas vous serrer la main et dire bonjour frère parce que on n'aura pas ce genre de main. Kwa sababu gani? Hatutakuwa na aina ya mkono kama huu wa
Wanyama.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu huu mwili ambao niko nao na wambuzi huko kitu hiki unasikia? Haya, ndo siri hizi ambazo watu zenye Yesu alifunga, zenye alificha watu. Unasikia vizuri? Na ndio maana mtu asijisifu kwa sababu iko mrembo. Unaona kabinti kanatembea tembea, kanapiga mawanja, sijui ma makeup, unaona Yezebeli. Unasikia vizuri? Branham anasema hawa wanawake ambao wanajipodoa hapo ni roho za kuzimu. Tunasikia vizuri? Utasikia Branham kama mtafika huko. Ndio zenye aliziona kuzimu. Branham akasimulia humu iko na sehemu nyingi. Ndio mimi siku napenda kuingilia sana kule kwa sababu tuyafika huko. Kwenye viwango. Tungeanza tuangalie kiwango cha tano gisi Branham anavyosema. Ndio maana siku napenda niko na kama vile mtu aingie kule tena aache. Unasikia vizuri? Branham siku moja anaenda dukani na mke wake Meda. Tena nilisoma leo wakati nilikuwa soma point, nilikuta tena mu Les choses qui sont à venir, mambo ambayo yatakayokuwepo. Branham tena anarudilia kuvisema tena ya mwisho ya 65 tarehe 5 mwezi wa 12. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani ndio ulikuwa mwezi wa Branham kuishi hapa duniani. Na hiyo tena alikuwa ashaisema mwa 57 kwenye ujumbe wa kuzikwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa Branham wakati alipokuwa anaenda sokoni, dada akakawia msoko, na yeye akasema si unajua wanawake kisa wanakuaga wanakawia, wako na hiki wanatafuta kale, wanatafuta kale. Branham hadi akapata usingizi, iko nje anamsubiria subiria Meda. Ye kupata usingizi vile pale pale akapata ono. Akaona mabinti ambao wako kuzi,
Mzima.
na hiyo ni ono ambayo alionaka zamani. Sasa wakati alipotoka kwenye ile ono, wale wale wenye aliwaona kuzimu. Unasikia vizuri? Wale wale na nguo zile zile ambazo wanazivaa na vipodozi wenye wanajipaka. Wale wale wanashuka meskalie hivi. Si akitapata akitachanganyikiwa. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo usijivunie nini huu mwili wa udongo, utaoza.
Udongo.
Branham alisema mnafsi zilizo kifungoni sasa eti ni mavumbi ya Jeffersonville, mavumbi ya Marekani. Eti unajipandisha pandisha na kuonekana kama uko mtu wa maana sana, kumbe ni mavumbi ya wapi? Ya Jeffersonville. Ngoja nipasome tena. Nafsi zilizo kifungoni sasa. Nafsi zilizo kifungoni sasa. Tarehe 10 mwezi wa 11 63 ilihubiriwa asubuhi. Hapa 43 nafsi zilizo kifungoni. Sasa tunafikiri sisi ni kitu cha maana. Kumbukeni tu sisi ni kitu gani? Donge la mavumbi. Tunasikia nabii? Sisi ni donge la mavumbi. Hivyo tu. Na kwa kuwa wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini. Kwa hiyo mnapomwona mtu huyo akitembea barabarani, anafikiri yeye ni mtu wa maana sana, sio kweli? Unaona watu wanatembeza gari hapa sasa vile vichaa hapa hivi na mabanki. Anafikiri kwamba tetu dunia ndio tataimaliza, ndio anaona eti kwamba iko amani, iko msela sana. Na wakati wa masnow walikuwa wanakimbia. Nani alikuwa anatembeza gari kwa speed hapa? Unaona buiwai. Kwa sababu kajua kanataka kuya, ndo wanaanza sasa kuvuruga vuruga watu na mafujo. Mashetani. Sikia nabii. Kwa hiyo unapomuona mtu huyu akitembea barabarani, anafikiri yeye ni mtu wa maana sana. Mnajua? Na ana elimu kidogo na kadhalika. Frère, nilisoma mimi. Mimi nimesoma frère. Sio kweli? Anaona kwa sababu ana elimu, anaona iko maana sana, wa maana sana kuliko wengine. Pepo. Unasikia vizuri? Na kadhalika. Branham anasema na kadhalika. Ina maana kuko mengine ya kufanana na haya. Oh, sijui niko na utajiri, niko na gari za kifahari, frère, niko na nyumba ya mzuri. Ona ule mjinga. Mavumbi. Si ndio maana ule kijana alienda kuzimu hivyo. Yeye anajitapatapa hivi na vile vile na vile, niko na pesa na magala za mingi. Ile ile jioni anaenda kufa na kuzimu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Udongo ndo unachezea wewe. Sikia. Mnajua na ana elimu kidogo na kadhalika. Kumbukeni ni donge la mavumbi la Indiana. Sawa? Sisi tuko hapa New York. Donge la mavumbi la wapi? La Marekani. La New York. Hiyo tu. Basi mwanamke huyo aliyevalia kaptura huku anavuta sigara na kukosa adabu barabarani akikatika katika. Si ni kweli hiyo? Akikatika katika kama kwamba nchi nzima ni mali yake. Sio kweli? Branham, sikia Branham. Akifikiria kwamba nchi yote ni Ni mali yake. Unakuta mtu akishakunywa pombe ndo anaanza kujitaja sasa kama iko tajiri. Yeye bote naweza balisha hapo, niko na pesa. Kumbe angalia bongo, hana kitu. Kufika mnyumba anaenda kutapika. Shetani wewe, mapepo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Anatembea tembea na katika katika hivi na kikaptura. Na hivi sasa inakuwa si ndo hatari hivi. Huku anavuta sigara na kukosa adabu barabarani. Akikatika katika kama kwamba nchi nzima ni mali yake. Ni donge la mavumbi ya Indiana. Na hivyo ndivyo linavyorudia. Unasikia? Donge la mavumbi linarudia tena kwenye mavumbi. Kwa hiyo wewe si kitu kikubwa sana kwanza. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kweli. Hivyo ndivyo ulivyo. Unasikia? Lakini nafsi hiyo iliyo mle ndani, mnaona? Nafsi hiyo ndiyo Mungu anayotenda kazi nayo. Mnaona? Kama tu anaweza kuifanya tabia hiyo, roho hiyo ikubaliane naye, basi tabia hiyo inakufa. Hiyo tabia pamoja na kuipenda dunia vinakufa. Tena mambo yaliyomo katika dunia yamekufa. Mnaona? Kwa sababu ukiipenda dunia ama mambo yaliyomo katika dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Mnaona? Na mtu hana budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tabia hii haina budi kufa, na tabia ya Mungu inakuja na kuishi ndani yako. Naye Mungu ndiye kitu tu kilichopo ambacho hakikuanza wala hakiwezi kukoma. Tuwasikia?
Amen.
Yaani wale wote ambao wanatembea na makaptura, wanawake wanavaa makola na masenge, wote wataenda kuzimu kama wakuzaliwa mara ya pili. Ni kweli? Wataenda wapi?
Kuzimu.
Ni mavumbi. Kwa sababu wakingana tabia nini ya ulimwengu? Si wanapenda ulimwengu? Kwa sababu ulimwengu ndio nawaambia kwamba wavue manguo, wawe navaa makaptura na wavute sigara. Sio kweli?
Amen.
Nasikia nabii? Utajivunia nini? Sawa?
Amen.
Imani. Tunasoma ujumbe unaitwa Imani. Ya tarehe 13 mwezi wa 8. Jeffersonville. Tarehe 13 mwezi wa 8 61. Tutaanza 1, tafupisha hadi 5. 5 hadi 7 basi. Mshaiona au naona sinzia shida?
Hapana, sijaiona.
Mshaiona? Aya ya kwanza. Sikia. Yaani vitu vyote ukitaka kuvipokea kwa Mungu, vitu ambavyo Mungu anavyovimiliki, ukitaka kuvipokea uwe na imani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Imani ndio kila kitu. Ukitaka kupata chochote kutoka kwa Mungu, sikia Branham. Ilihubiriwa kwenye maskani yake hii, Jeffersonville, Indiana, Marekani. Branham Tabernacle. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini inakubidi kutumia imani katika Mungu kuifanya itende kazi. Kwa hiyo hata mtu ambaye ana karama za uponyaji, hata akuombee, kama una imani ni zero. Ile karama yake ambayo Mungu aliweka ndani haitafanya kazi, kwa sababu kwanza uamini. Tunasikia vizuri? Yaani hapana tu kwa Baba Mtakatifu hivi na vile, ewa anapoteza muda. Tunasikia vizuri? Wewe ulisema mwenye uko namuombea hana imani, atatoka iko na ule ule ugonjwa. Tunasikia vizuri? Branham. Lakini nakubidi kutumia imani katika Mungu kuifanya itende kazi. Unaona? Kwa hiyo sikia. Kwa hiyo una ufufuo wako mwenyewe ndani yako. Ufufuo ni nini?
Sio kufufuka? Ufufuo. Toka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unapokuwa na imani ndani ya Mungu, una ufufuo ndani yako. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo wale wandugu wataka ufufuka, wewe ukikutaniwa uko hai, deja uko na ufufuo ndani yako. Tunasikia vizuri? Pamoja?
Amen.
Usiende tafuta ufufuo kwenye makaburi yetu, utaenda kwenye makaburi ndio uangalie wenzako ba Branham kwanza watoke kwa makaburi kisha na wewe ndio ufufuke. Hapana. Ufufuo uko ndani yako. Au ufufuo si ndio Yesu?
Amen.
Na Yesu ni nani? Si ni neno? Neno likiwa ndani yako, si una ufufuo? Si una uzima wa milele?
Amen.
Naona masinonime gizi inakuya huko. Merci Seigneur. Ufufuo, kwa hiyo una ufufuo wako mwenyewe ndani yako. Ufufuo wako unakaa ndani yako katika roho yako. Tunasikia vizuri? Ufufuo unakaa ndani yako katika
roho yako.
Ile roho haiko hii roho ya pili. Tunasikia vizuri? Ni kule kuna nafsi. Tunasikia vizuri? Merci Seigneur. Ya. Hapa ndo kuko ufufuo hapa. Hapa. Kwa sababu hapa ndo kuko predestination ya uzima wa milele. Hauwezi ukawa na ufufuo wa kunyakuliwa kama una uzima wa milele. Si ni kweli? Lakini watu wote watafufuka kwa sababu kuko ufufuo wa mbili. Kuna aina mbili za ufufuo. Kuna ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Hatujafika heko. Sawa? Sasa unajua Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni. Hatukusoma nafsi zilizo kifungoni, eh? Nabii. Sikia vitu vitatu ambavyo vilitoka kwa Yesu. Yesu huyo hapa. Yesu Kristo. Wakati alipokufa, nafsi ilienda wapi? Kuzimu. Eh? Kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kufunga.
Nafsi, sikia. Sasa unajua Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni. Alienda kuzimu kuhubiri. Kuhubiria nafsi ambazo zilikuwa
kifungoni.
Hizi nafsi ambazo zilikuwa zinafungwa kifungoni, nafsi gani? Ni wa Ibrahimu na wa Sara ama ni wa nani? Unaweza jua hapo.
Nisema hapo.
Eh?
Ndio alienda ubiri, alienda ubiri na katoka na huko.
Hao wenye alienda ubiriani wa nani?
Hao ni vita hapo.
Ba Ibrahimu.
Eh. Mimi alikuwa kule paradiso.
Ah. Ndio hivyo. Hapana. Hawa hizi nafsi ambazo zilikuwa kifungoni ni tayari ni watu ambao waishapotea. Ndio maana ile jumbe ambayo tumetoka kuisoma, nafsi ambazo ziko kifungoni kwa sasa, yaani ni watu ambao wanaishi hapa duniani lakini ni wakuzimu, waishafungwa na shetani. Yaani wao tena hawawezi kupokea neno hata ubiri namna gani. Ndo hawa ambao Yesu sasa, Yesu wakati alipokufa alienda kuwahubiria wale ambao walikataa neno kwa jinsi alivyotuma neno kwa nyakati tofauti mwa Agano la Kale. Na ndio maana alianza na Ibrahimu, akaanza na Nuhu, akaja na Musa. Wale wote ambao walikataa neno kipindi hao watumishi ambao Mungu aliwatumikisha ndio walifungwa. Tunasikia vizuri? Hii kuhubiri, wakati Yesu alipoenda kuhubiria, sio kwamba alienda kuhubiria ili waokoke, hapana. Alitaka kwenda kuwaonyesha kwamba wale watumishi ambao walikuwa na ubiri wa kina Isaya, wakati wa kina Musa, wa kina Nuhu walipokuwa na ubiri hapa, walikuwa wanamhubiri yeye, na wakati walipokataa wale manabii walimkataa yeye. Tunasikia vizuri? Na ndio maana wakati alipoenda sasa kwenye paradiso, wakati alienda paradiso ambako kulikuwa kunafungwa wale watakatifu kulingana na Mathayo 27, Nalala. Eh? Wakati alipoenda kule sasa, yeye hakujitambulisha eti kwamba mie Danieli, unajua mie ndo lile jiwe ambalo lilitoka mlimani likashuka na kugonga ile sanamu bila nguvu za uwezo wa mwanadamu. Hakusema vile. Tunasikia vizuri? Angalia kwanza na wewe kama sio Mungu mwenyewe kufunulia watu wake. Yaani Yesu alivyokuwa pale, kila mtu alimjua, sawa? Alimjua kulingana na wakati wake Mungu alivyojifunua kwake, tofauti na wakati wa mtu mwingine. Tunasikia vizuri? Yesu alipoenda kuzimu, ile siku tu aliposema Baba, Baba, mikononi mwangu naiweka roho yangu, pokea roho yangu, na akakata roho. Sawa eh? Kazi haikuisha pale. Tunasikia vizuri? Yeye Yesu alitoka mule mwili, kwa sababu mtu anapokufa si nafsi ndio inatoka. Akatoka mule mwili akaenda kuzimu.
Mzimu.
Roho ambayo ilikuwa ndani yake, ile roho ya baba yake ile ambayo ilikuwa inafanya kazi, ikarudia mbinguni. Nice Seigneur. Na mwili ukaenda wapi? Mkaburi. Tunasikia vizuri? Tunaelewa?
Amen.
Message. Mimi nakwambia hii chakula ambayo mnakula hapa hii. Hii ni maensemble kubwa kama ile ya Mzee Baruti zile. Tumba anapata hii message. Na miaka na miaka baadaye kuisikia hizi. Mimi nakwambia ukweli.
Ule mdongo.
Eh?
Ule mdongo nyalizikwa. Mwili yake ndio inataka uka mdongo.
Si iliwekwa mkaburi.
Yesu aenda kutoa jiwe kutanisha na yeko.
Ile wakati ya kufufuka.
Waenda kutoa ile jiwe wakamtanisha na yeko.
Hiyo ilikuwa wakati aishafufuka.
Yes, ndio hivyo. Ile mwili sasa ilienda kwa.
Ile ili disparaître. Si ndio kitu tutafanya? Ndio kitu tutafanya wakati, kwa mfano mimi nikifa hapa naingia kiwango cha sita. Sawa eh? Wakati tutakapotoka kule kwa ajili ya kunyakuliwa ama ufufuo wa kwanza. Ule mwili ambao pale kama vile tuseme huu wa kawaida wa Abraham ambao umelala pale. Eh? Au kuna mwili tena pale. Ile ni budongo yenye malizika.
Hiyo iko tofauti. Yesu anatafuka baada ya siku 3.
Si ndio alifufuka Jumapili ya alfajiri.
Akafufuka.
Akafufuka. Ule mwili basi ukuta pale. So disparate ule mwili ambao alizaliwa na Mariamu akatoka na mwili wa utukufu.
Mzee siku vile kishaisha yote mwili mpaka isionekane.
Eh?
Mzee siku tu vile mwili yote ilikuwa ishaisha tena kusionekane chochote.
Basi mule mkaburi walienda wakati alikuwa anazikwa.
Yaani uongo.
Kuna sema walisema walienda wakati anazikwa.
Akakutanisha ile jiwe, ile wakati akutanisha jiwe ishaviringishwa.
Sikia nikuelewe hapo, usiende vile. Ngoja nikueleweshe. Wakati ile Jumapili alfajiri, Mariamu sijui kama na Magdalena, wakati walipokuwa wanaenda asubuhi, kwa nisome uelewe. Wakati walikuwa wanapeleka uvumba na manemane ili kwa wafanye nini? Wapake mwili wa Yesu. Wakati walipoenda ndio wakakuta lile jua limeviringika ishatoka. Sio kwamba eti wakati alizikwa mule kuna ambaye mwenye, kwa sababu kule ile kaburi ilikuwa inalindwa, kulikuwa maaskari pale. Usingefika bata kuua, kwa sababu walikuwa wanajua kisa amekufa hawezi fufuka tena, na ndio maana kaburi lake ilikuwa inalindwa na maaskari. Na wakati waliposikia eti kwamba Yesu alifufuka, bakaanza kuonga pesa.
Na ndio angalia.
Ili wasiseme kwamba eti amefufuka. Baseme tu wanafunzi wake walikuja kumuiba, walikuja kuiba mwili wake, ndio wakaenda naye.
Lakini kwa kufukaka.
Alifufuka.
Si ndio nilikuwa nauliza hapo.
Si ndio nasema alifufuka. Ngoja nikusomee hapa. Sikia 27 hii, Mathayo 27. Mstari wa kwanza inasema hivi. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato. Hapa wanaongelea kwanza ya Pilato. Waturuke. Hapa ni mwanzoni wanataka msulubisha.
Kavitupa hivi vipande vya fedha, sawa hapo aisha mnani. Okay. Hapa 28 sasa. Sawa, eh? Hapa wanaongelea jinsi alivyoenda kwa Pilato hapa. Sawa, eh? Sikia. 28 sasa, Mathayo 28. Hata sabato ilipokwisha. Silikuwa ishaisha Jumamosi. Ikawa sasa Jumapili. Sawa? Kwa sababu Jumapili ya kwetu kama hii ya kesho, kule kwa ndo siku ya kwanza. Tunaelewa? Kwa sababu kalenda ya Israeli na yetu iko tofauti. Wao wanatumia ya Biblia kule Israeli. Wanatumia ya Biblia. Na ndio maana lendia wao kule inaanza dimanche. Huku kwetu ni dimanche. Sawa? Kwa sababu ukianza dimanche kama ni siku ya kwanza, utafika samedi ni siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Wanapumzika. Ndio yenye wasabato wanakuwa wanachukua. Eti siku ya posho upaswe kufanya kazi, wanachukua huu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu ukihesabu hapa dimanche kama lendi, kufika hapa itakuwa saba. Sawa, eh? Baada ya samedi tena unaingia tena dimanche. Si ni kweli? Tena unaanza tena siku ya kwanza. Sasa nabii anasema hivi. Tusome Biblia tuelewe kwanza hapa. 28 inasema hivi. Hata sabato ilipokwisha, yaani samedi. Yesu alikufa vendredi. Na siku ya sita sabato. Si ndio siku ya saba mapumziko? Hakuna kufanya kazi. Si ndio siku ya pili, eh? Siku ya sabato ilipoisha, kwa sababu wasingeenda kaburini kufanya kazi yoyote, sijui ya kumpaka mafuta na nini. Haikuwa inaruhusiwa kwa sababu ni siku ya sabato, kila mtu anakaa nyumbani. Si ni kweli, eh? Sasa maandiko yanasema sabato ilipokwisha, siku ya kwanza ambapo tena ni siku ya kwetu sisi mataifa. Sisi tunaita siku ya kwanza ndio dimanche kwetu. Kwetu ni dimanche ambapo tunaona ndio siku ya saba. Lakini kwao ni siku ya lendi.
Ya kwanza.
Na lendi yao kule sio yetu ni mardi. Tunaelewa?
Sielewa.
Sasa Biblia inasema hivi, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ambayo ni dimanche ya huku kwetu, kule kwao ni lendi. Sawa, eh? Dimanche yetu kwao kule ni lendi. Unaelewa, eh?
Naelewa.
Kwa hiyo ile dimanche sasa ambayo Yesu ndio yenye alifufuka, wakaenda sasa, sikia wenye walienda. Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa, sikia sasa, wale walinzi, wale maskari ambao walikuwa wanachunga ile kaburi, wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Nasikia? Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Yule malaika akachukua wale wa Mariamu Magdalena wapi na wapili, mwende muangalie, twende tumkaburi, ende uangalie kwenye alikuwa amewekwa. Nasikia? Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya, nimekwisha waambia. Nasikia huko, eh? Wakaondoka upesi kutoka kaburini wale wanawake kwa hofu, Na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Hapa ndo madhehebu wanasemaga eti kwamba wanamke ndo walianza kuhubiri Injili. Hapa hivyo walihubiri Injili. Madhehebu ndo wanakuwaga wanafundi, ndio maana eti wanawake nao wanapaswa wawe na wanasimama hapo wanahubiri. Eti wao ndo walikuwa wa kwanza kwenda kwenye kaburi ya Yesu. Hapo maandiko inasema alienda hubiri. Walienda kupasha Kwamba Yesu amefanya nini?
Habari. Amefufuka.
Ndio kuhubiri. Toka pale mafundisho yenu ya bongo. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, sawa? Na tazama Yesu akakutana nao akisema salamu, anawasalimia shalom. Sawa? Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko wataka kuniona. Nasikia? Inquiétude yako ilikuwa wapi sasa?
Si hapo walipandisha mwili unaeko. Ilienda wapi?
Ile ambayo ilikuwa inakuwa Mkaburi.
Mkaburi.
Ilienda wapi? Ilikuwa shanje. Si ilikuwa shanje. Ilikuwa shanje.
Ile ilizikwa.
Ilikuwa shanje. Ilikuwa shanje. Ile ya udongo ilibakia. Akaingia na utukufu, akafufuka na wa utukufu. Alifufuka na wa utukufu Yesu. Huyu ambaye anaanza kuambia hapa salamu, haiko tena ule wa Mariamu.
Aliingia na utukufu, ndio nilikuwa nauliza kwenye ule wa udongo ulienda kwenye ulizikwa pale, kama uligeuka udongo au
Hapana. Au ule kugeukaga udongo kwa sababu haukuoza. Haukuoza.
Tena kukua kama hii. Hapo sawa.
Ye, si ndio ile nabii anakuambia kwamba Yesu hakufanya siku tatu. Maandiko haiwezi kujipinga. Kwa sababu kama angefanya siku tatu, ndio ile ambayo nilisoma, wewe ulikuwa hujafika hapo, ulikuwa uko Michigan. Ni tuligusia hapa. Hizi siku tatu ni masaa 72. Sasa nabii anasema masaa 72 ndio mwili unaanza kuharibika. Na Yesu alikufa saa 9. Kenzer. Ngoja niandike hapa. Yesu ile vendredi, kwa sababu ndio yenye alisulubiwa, ilikuwa Ijumaa. Akakufa na kenzere. Sawa? Kwa sababu giza ilianza kutanda kuanzia saa 6, 12 hadi kenzere. Hakuna mwanga wa jua. Soma maandiko inasema vile. De 12 à 15. Yaani hapa kulipita masaa 3. Hakuna mwangaza duniani nzima hapa, sio tu Yerusalemu. Dunia yote ilijaa giza. Kwa sababu gani? Nyota, mwezi na jua vilikataa kuonyesha utupu wa Yesu. Kwa sababu Yesu wakati alipoangikwa pale hakukuwa na nguo. Ndio Branham anavyosema. Ukisoma siku ile pale Kalvari, hakukuwa na nguo. Na Biblia inasema eti wale wachoraji na wale wacheza filamu ndio wanawekaga tu kama vile kadaipa, tuseme kasa kadaipa. Lakini Nabii anasema alikufa bila nguo. Vile kisha alimvuaga ile nguo ya ufalme yenye alikuwa anavaa, ndio kisha alibakiaga vipi. Tunasikia vizuri? Ndio maana unasikia eti Yesu alikufa kwa kifo cha aibu. Sio aibu eti kwamba kwa sababu alipigwa, aliwekwa msalaba. Bila nguo. Ndio unasikia eti alikufa kwa kifo cha aibu. Bila nguo. Ndio maana nakwambia hakuna dharau ya kushinda hiyo. Tunaona ukuu wa Mungu. Akakubali adharauliwe. Tunaimba kwa wimbo hapa. Alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Sawa eh? Yesu mwenye upole na mwenye hivi na vile. Ile kudharauliwa kula haikuwa eti kwa sababu eti walimpiga kumsalaba. Si wengine walikuwa nakufa kumsalaba. Si wale bamwizi walikutaniwa huko. Kulikuwa kitu ajabu. Lakini yeye sasa kwa sababu Yeye mwenye ambaye alikuja kuokoa wanadamu, wanadamu hawakumpenda, walimkataa, wakamwacha uchi, wakamvua nguo. Je, maandiko inasema hawakumvua nguo? Walimvua nguo. Tunasikia vizuri? Kule kumvua kule ndo ile efe tu ya kuvaa tu, kumvua nguo pafu tik tak, na jua na mwezi na nyota vyote ki giza, kuanzia saa 6 hadi
Saa 9.
Hadi saa 9 hakuna mwangaza. Na ilipofika hii mida hii ndo roho yake ikakata, ndo akasema, Baba wasamehe, hawajui walifanyalo ama walitendalo, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ile roho ikatoka, ile roho ya Mungu muumba, ile ambayo ilikuwa na roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji, ile ya mwanzo ile ikatoka, si ndio ilikuwa ndani yake? Roho wa Mungu wote ule Elohim alikuwa ndani ya ye, ile roho ikatoka ikaenda wapi? Mbinguni. Utasikia Branham anavyosema, akabakia pale na nafsi na mwili. Ile alipomaliza tu ke roho ikakati mwili, yani fonction, mwili ulikosa kuwa mdhaifu, hauna nguvu tena, mapigo ya moyo ikaisha, damu ikakatika kufanya kazi, akakatika roho, anakufa, roho ikatoka, nafsi ikatoka, ndio ilienda kuzimu. Mwili ukabakia pale, hauna nguvu tena, hauna kazi, haufanyi kazi tena. Ndio balipomwona anakufa, kwa sababu kilisababisha yeye akufe haraka, walikuwa wanataka wamvunje mifupa. Unasikia? Hey, sasa kulikuwa maandiko ambayo ilikuwa nasema hapana, Yesu asingevunjwa. Ile sawa wanataka wanachukua marto ili wamvunje, akakata roho. Sasa sheria ya kule mtu akishakufa hawezi tena kumvunja, wakaacha. Tena unabii mwingine ukatimia. Kwa sababu kama wangelimvunja na kingali hai, angepinga maandiko. Tunasikia? Sasa wakati alipokufa hapa saa 9 ilikuwa Ijumaa, Friday. Ndio siku ambayo Yesu alikata roho na saa 9. Sasa hii ambao walishuka hapa, hii ya Mathayo 28 sasa ni baada ya Sabato, yaani tuseme huku kwetu Jumapili. Tunasikia?
Amen.
Sasa kufika Jumapili, walisema saa ngapi? Walienda siku ya kwanza saa ngapi? Sikia. Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Tunasikia vizuri? Ikapambazuka siku ya Yaani ilikuwa alfajiri.
Ya kwanza.
À l'aube, ndio wanasemaga mkifaransa. À l'aube. Ikapa mapambazuko ya asubuhi. Yaani tuseme kuanzia saa 11 kwenda saa 12 hadi saa 1 pale. Ule muda ndio unaitwaga mapambazuko. À l'aube. Tunasikia? Na ile wao wanaenda tayari kule Yesu aishatoka mkaburi, aishafufuka zamani. Tunasikia vizuri? Sawa? Sasa hapa alikufa saa 9. Na wakati hao wamama walienda tuseme 6h. Tuseme 5h à 6h. Branham ndo ana préciser vizuri masaa yenye walienda. Na tayari wao walikuwa wanaenda na huku tayari Yesu yeye ashafufuka. Tutoe wafunga macho hayo.
Hapana.
Hapa wao wanaenda kaburini wakakuta déjà lile jiwe
Alipo.
Bakaona déjà malaika anakaa juu ya lile jiwe. Aisha fufuka. Je, alieneza siku 3? Nasikia? Kwa sababu kama angelieneza siku 3 ingebidi afikishe tena saa 9 yenye alikufa. Ndio inaenea masaa 72. Sasa nabii anasema kwamba masaa 72 mwili unaanzaga kuharibika, pua inaanza fotoma, Tunasikia vizuri? Pua inaanza haribika. Kwa hiyo Yesu asingefikisha hii miaka hii haya masaha 72. Kwa sababu Daudi alisema sitaacha nafsi ya mtakatifu wangu ione uharibifu. Tunasikia huko eh? Na yule mtakatifu ambaye alikuwa anaongelewa pale, inspiration yote ambayo Daudi alikuwa nayo ilikuwa inawakilisha nani? Yesu. Na kuoa kwingi kwa wanawake wa Daudi ilikuwa inawakilisha nani? Yesu. Utawala wote wa Daudi ulikuwa unawakilisha nani? Yesu Kristo. Tunasikia vizuri? Kwa sababu nabii anasema maana ya Daudi ni bien-aimé, mpendwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana ya Daudi, mpendwa, bien-aimé. Kuna shida hapo? Kwa hiyo wakati alipofufuka hapa, wakati hao wamama walivyoenda, hii kuanzia saa 11 alfajiri tayari mzee alikuwa ashafufuka. Ule mwili wa udongo haukuwepo tena mkaburi, ulidisparaître, ulikuwa change, ulibadilika ukawa mwili wa utukufu. Kwa sababu ufufuo, unapokufa kwa kufufuka unachukua mwili mwingine tofauti na ule ambao unaingia muudongo. Tunasikia vizuri? Tutaenda polepole. Kwa hiyo Yesu hakufanya masaa 72, kwa sababu kama angefanya masaa 72 ingekuwa nini? Siku hizi na tayari mwili wako ungeharibika.
tatu,
Sawa? Na ndio maana ukisoma Injili hii Branham, siku moja tulisomaga hapo, tujifunzaga habari za ilikuwa siku gani ile? Tujifunza kama hii mwezi wa 4 tena hapo. Balitaka Pasaka. Kuna mahubiri ambayo niliwahi kuhubiri ya Pasaka hapo. Kama sio hapo itakuwa kule kubara na tiku. Branham akazipitia akasema kwamba Yesu hakufufuka siku bali alifufuka mwintervale ya kuelekea siku ya tatu. Yaani siku ya kuelekea siku ya tatu alfajiri yake Yesu ndo akafufuka ya Jumapili, au kwa maneno mengine ya siku ya kwanza kulingana na kalenda ya Uyahudi. Unasikia Biblia yenyewe ilisema siku ya kwanza? Tena hii siku ya kwanza kwa ndo tena siku ya 8. Na tuko huko. Sawa?
Amen.
Kuna shida hapo? Kwa hiyo sasa zile nafsi ambazo Yesu alienda kuzihubiri ni wale ambao walikataa neno kwa nyakati za nyuma, ambao walikataa neno kipindi cha Nuhu, Musa, sawa eh? Wale wote manabii ambao Mungu aliwatumikisha kipindi kile na ambao wakakataliwa. Wale watu ambao walikuwa wanakufa wanakataa, wakina Isaya na wengine walikuwa wanaenda ndio hizi nafsi ambazo ziko kifungoni. Tunasikia vizuri? Branham akaja kuhubiri sasa nafsi zilizo kifungoni Kwa hiyo sio zile za zamani tena.
sasa.
Leo kuna nafsi zingine ambazo zimefungwa. Ziko hapa duniani zinatembea, tunatumika nao kazi kule kwa Amazon, lakini ni nafsi ambazo ziko zinafungwa muprizo, ziko gerezani, lakini zinatembea, lakini wataenda kuzimu. Wao tayari wao ni kandida wa kuzimu, lakini wanaishi hapa duniani. Nafsi zilizo kifungoni sasa. Sio ile tena ya Waisaya. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Yesu tena alikuja leo, sawa? Kwa ajili tena ya kuhubiria nafsi ambazo ziko kifungoni sasa, ambazo tayari zimeshahukumiwa lakini zinatembea hapa duniani.
Amen.
Sawa? Ndio hapa nabii alituambia kwamba walipokufa, narudilia. Sasa unajua, ulielewa kisi ni kwa ni nani hapo swali yako? Ulielewa vizuri? Sasa unajua Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni. Nasikia huko eh? Nafsi kifungoni. Tunaelewa?
Amen.
Ngoja. Nafsi yake pita. Okay.
Nafsi yake ilienda kuzimu.
Kuzimu. Ilienda kuzimu kuhubiria wafungwa, ba prisonnier.
Nafsi zilizo
Hawa ni watenda dhambi wenye walikataa neno ya Mungu kwa vizazi vilivyopita mwagano la kale. Ndio hao ambao walikuwa naenda kuzimu. Wakina Kora, wa Abiramu, wa Farao, ndio hao. Tunasikia?
Mm.
Yaani hata uwe mtu mweusi, mzungu, muhindi, ukifa mwenye dhambi, nyewe wote mnaenda kukaa sehemu hii.
Moja.
Sio kweli?
Amen.
Ah, twende polepole. Kiwango cha sita. Je, kuko wazungu tu? Hakuko watu weusi?
Mm.
Ah, na kuzimu vile vile. Unasikia mafunuo ya nabii?
Amen.
Florence Nightingale alikuwa mzungu? Si mweusi?
Mm.
Haiko kiwango cha sita?
Iko.
Na Branham alisema kama uko hapa mweusi kule utakuwa mzungu, eh? Eh?
Hapana.
Utakuwa mweusi?
Mweusi.
Kama uko mfupi kule utakuwa mrefu, eh? Utakuwa mfupi. Kama hapo uko mnene kule utakuwa mwembamba. Eh? Ay, ay, ay. Merci Seigneur. Inaeleweka?
Amen.
Hakuna naelewa. Mimi nakupatia message ya kweli hii. Hii ndio message. Tuko chuo kikuu hivi cha Branham University. Sasa unajua Yesu alipokufa msalabani, nafsi yake ilishuka kuzimuni ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni, wale ambao hawakutubu katika siku za uvumilivu wa Nuhu. Unaona Branham anamalizia wenye walikataa ujumbe wa Nuhu walienda wapi?
Nuhu. Kuzimu.
Wenye watakataa Branham leo wataenda kuzimu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Maandiko haya. Ah, Nuhu alikuwa na hakukuwa mtu.
Hakuwa.
Ah, sawa. Na tayari hivi na sisi tushafikisha miaka 120 kama ujumbe wa nani?
Nuhu.
Laodikia ilianza 1905 na hapa tuko 2026. Si 2026 hiyo? Eh?
Mm.
1906 nafikiri. Laodikia 1906 ndio ilianza. 0. Sawa? Eh?
Mm.
D. 20 moins 19.
Moja.
Moja.
Mm.
Miaka ngapi?
70.
Na nabii alisema ujumbe wa Nuhu ulifanya miaka ngapi?
70.
Mache nile. Na maandiko inasema Luka 17, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu na ndivyo itakavyokuwa
Kipindi cha
kwa kuja mwana wa Adamu. Walikuwa wanakunywa, wanajenga, wanaoa. Gharika ikakuu. Mathayo nani Luka 17. Unasikia huko?
Mm.
Saa 20, saa 20. Hatujatabiri eti kama ndo mwisho, eh? Lakini tunaonyesha ndo maandiko hii. Kwa sababu ilipofika miaka 20 ya Nuhu, Mungu aliwakorde tena siku hizi 7. Unasikia vizuri?
Mm.
Hii miaka 120 ilipoenea, gharika ikuanza pale. Walipewa tena kamuda kingine kadogo. Kama siku 7 hivi. Mvua ikaanza.
Wiki moja.
Eh?
Si wiki moja.
Eh?
Wiki moja.
Wiki moja eh?
Mm.
Ndo ikaanza nani? Mvua ikaanza. Tena haiko ya kawaida tena sasa. Gharika, hapana mvua, gharika. Branham anasema ule pakanga mwenye anakuaga na vuruga mai ule alienda kwenye misingi ya dunia. Kule kwa kuko chimbuko ya maji kule. Kama vile mtu anaenda kuomba anachomoa makoki au ile mipira ya kupitisha maji ile uchomoe hiyo. So akisema yeye anakuwa anatoka ndio kisha alienda kugonga kwenye misingi ya dunia. Ti! Kwa hiyo ile ya juu haikusifiri, ilibidi ingine iwe natoka chini sasa. Kwa sababu hivi kitu kwa tuko juu ya maji hivi. Hivi kitu kwa hapa, tuko juu ya maji. Hivi tuko juu ya maji, kule juu kuko maji ingine. Tunasikia vizuri? Sisi. Sawa?
Amen.
Pakanga hata kipindi cha wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati walitupa kwenye tanuru ya moto. Eh? Yeye pakanga tena alienda mbele za Mungu akasema, Bwana, ona watoto wako wanaenda teseka, utawaacha waangamie mumoto vile? Niruhusu, si wakumbuki wakati nilifanya kazi kipindi cha Nuhu, mimi ndo nilienda kunani mai kule, nituma niende nifungue koki za mai kule. Hata ile moto ile ni kitu gani? Sinaweza puliza kidogo tu na moto unazimika. Akamwambia stop. Stop. Mimi mwenyewe ndo nitaenda kuwaokoa. Branham akasema kuko zingine deliverance, kuko ukombozi mwingine ambao hauhitaji malaika kuja, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yule malaika wanne ambaye alikuwa na Washadraki alikuwa Mungu mwenyewe. Wale ambao walikuwa wanachungulia kule wakasema, mnaonekana mko mtu mwingine kama mwana wa Adamu. Ndio maandiko inavyosema. Mtu wa nne alikuwa Mungu, akachukua umbo la nani? La mwanadamu. Na yule waenda chungulia na yeye akaingia mumoto akalungula. Jiulize ilikuwa ni moto aina gani huu? Ile kuchungulia hivi tu, ule mvuka unauka mkokota. Akalungula na wenzake wako mule tu kimya, hakuna kulungula. Unasikia vizuri? Nabii akasema kuko deliverance zingine hazihitaji malaika, ni Mungu mwenyewe ndo anakuja. Ndio maana ukiona ile kesi kubwa ambayo inakushinda akili, acha Mungu mwenyewe ndo ataingilia kati. Ijalishi ni kesi gani, ukiona tu inakushinda akili, Mungu yuko tayari. Sura kama ile nilipitia hapo, unaona ilikuwa ya mchezo hiki. Yeye siku hizi hapa. Mimi nilikuwa nishaishiwa lezo. Ala kuma itakuwa hivi. Lakini yeye Mungu mwenyewe murahisi wake tu akakua akafanya hivi vyote binaishi.
Kesi ya wapi?
Eh? Kesi? Haujui? Kile. Siwezi sema hapa. Sikia. Nafsi yake ilishuka kuzimu ikawahubiri nafsi waliokuwa kifungoni, wale ambao hawakutubu katika siku za uvumilivu wa Nuhu. Sawa? Sikia. Nabii anaanza decompose mwili wa mtu wa Yesu. Si mwili uko na sehemu tatu? Eh? Sikia. Mwili wake uliingia kaburini. Mwili kaburi?
Kaburini.
Mwili wake uliingia kaburini, lakini kabla yeye hajafa aliikabidhi roho yake mkononi mwa Mungu. Nasikia Branham anadecompose mwili. Roho ikaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Hii ni roho ile ya uumbaji, eh? Hapana roho ya kawaida. Ile roho ya kuumba, si mimi nifanyaye kazi bali Baba aliye ndani ya ndio hii roho hii. Ikarudia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kabla yeye ajafa aliikabidhi roho yake mkononi mwa Mungu. Ndio alisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho
yangu.
Ndio hapa nabii alitaka nukuu mkononi dot. Ndio hivyo eh? Katika mikono yako naiweka roho yangu. Kwa hiyo unaona roho yake ilienda kwa Mungu, nafsi yake ikaenda kuzimuni, mwili wake ukaenda kaburini. Siko decompose hivyo. Kila kitu sehemu yake. Na ndio gisi tunafanyaka tukifa. Tunasikia? Huu udongo, huu mwili wa udongo unaenda kuoza, unarudia mavumbi. Roho inabakia inaenda kwa Mungu, nafsi inaingia kiwango cha sita.
Roho inaenda kwa Mungu.
Eh?
Roho inaenda kwa Mungu.
Si uhai. Uhai wa ile roho. Yaani hapa nabii anataka kuonyesha mfano jinsi Yesu mwenyewe kwanza, kwa sababu mwenye ufufuo ni nani? Si ni Yesu? Ndio anaanza kutuonyesha kwanza jinsi mtu anapokufa, anavyofariki kama iko na Mungu. Ndio gisi anafanyaka hivi. Ile ya uhai, uhai. Uhai wa Mungu.
Ile akapulizia pumzi ya uhai, ile roho ile ya uhai inaenda, ni Mungu ndo anakuaga anaipulizia ile uhai, ndio inarudiaka tena kwa Mungu. Hapa juzi juzi tulisoma habari za uzao wa nyoka sura ya 4, sura ya Mwanzo sura ya 4. Adamu wakati alipomjua Hawa mkewe, Hawa ndo alisema nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Branham anafasiri kwamba ile kusema kwamba alipata mtoto mwanaume kutoka kwa Mungu ni kusema kwamba uhai wowote wa mtoto ama wa mtu yeyote hapa duniani unatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo Kaini alikuwa na uhai wa Mungu, lakini nafsi yake ni ya kuzimu.
Wa Mungu.
Tunasikia vizuri? Uhai ni wa Mungu. Yeyote ambaye hao wote wadada ambao wanavaa makaptula hawako watoto wa Mungu.
Mungu.
Mwenye aliwaumba ni nani?
Mungu.
Kwa sababu waliumbwa na Mungu. Eske je, ni nafsi za Mungu? Unasikia huko uteuzi sasa. Lakini uhai wote ambao uko hapo unatokana na nani? Na Mungu. Sio kweli? Mwanzilishi wa uhai ni nani?
Ni Mungu.
Tuko tunaelewa maandiko vizuri?
Amen.
Katika mikono yako naiweka roho yangu. Kwa hiyo Branham ana hiyo, kwa yani ni donc conclusion. Kwa hiyo unaona roho yake ilienda kwa Mungu, nafsi yake ikaenda kuzimuni, mwili wake ukaenda kaburini. Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho
ya Mungu.
Nasikia? Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali iliwatia upako
manabii.
Unasikia? Ile roho ilikuwa ndani ya Yesu ndio yenye ilitumika na
Musa.
Musa hakukuwa nabii?
Alikuwa.
Nuhu hakukuwa nabii?
Alikuwa.
Isaya, Yeremia, Danieli, Na ndio yenye ilikuwa ndani ya
nabii. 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 Yesu.
Na ndio yenye ilirudia tena kwa Mungu. Tunasikia?
Amen.
Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya Mungu. Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali, yani Mungu jinsi alivyotumikisha watu kwa nyakati tofauti tofauti, iliwatia upako manabii wapate kuwaletea watu ujumbe. Tena tuseme kwa leo tena ilikuwa kwa Branham ili tuletee nini? Ujumbe. Sio kweli?
Amen.
Roho ule wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Yesu alikuwa na kipande ya roho?
Yesu. Hapana.
Alikuwa na nusu ya roho? Alikuwa na roho Kwa hiyo roho wa Mungu tena wote alikuwa ndani ya Branham.
wote.
Kwa sababu hiyo roho kazi yake anatumikisha manabii ili kufanya nini?
Kuleta ujumbe.
Nasikia Branham? Kwa hiyo roho ambayo ilikuwa ndani ya Branham ndio mwenye alikuwa ndani ya Kwa sababu ni roho wa Mungu.
Yesu.
Anapatia upako manabii kwa nyakati tofauti ili awaletee ujumbe. Unasikia?
Amen.
Na ndio maana Branham alipokufa ile roho ya Mungu ilirudi,
Ilirudia.
Mwili ukaenda kubudongo. Nafsi ikaenda kiwango cha si, kwa sababu haiwezi enda tena kuparadiso, kwa sababu paradiso ishafungwa. Kwa sababu paradiso ni kuzimu. Unasikia vizuri? Ni rejo ya kuzimu kwenye shetani anaishi. Kuko sehemu inaitwa paradiso, purgatorio, tutakuja kuviona mbeleni huko Mungu akitupa nafasi. Na ndio gisi wametengwa vile. Kuko sehemu ambapo kunaishi mapepo tu. Tuseme kama New York hapa. Unakuta New York yote ni state ya mapepo, ndio iko kuzimu kule.
Wanasema kama wanaenda
Sio kwambia wanajua.
Kuko sehemu ya bantu majini.
Unaenda kule tu na kuna sehemu ambapo shetani mwenyewe mwenyewe iko. Kwenye kuko trone yake iko. Na ndio maana shetani anaangalia. Anaangalia, yeye anajua kila kipindi ya kila mwezi, anaangalia mwezi wa 5 hivi, anaanza angalia nitatuma pepo aina gani wenye anafanyaga kazi. Anaanza baita, banaenda, banakuya. Banakuwa kufanya kazi. Na banachukua miili ya wa, ndio Branham anasema. Na ni wale malaika wenye walikuwa mbinguni. Wakati walipofukuzwa wakaja kuwa mapepo huku duniani.
Sasa kwa sababu ni roho wanajiincarne ndani ya watu, ndio unakuta mtu yuko na kansa. Yaani kule kuko malaika ambao wanaitwa pepo waka, Wengine wanaitwa ukimwi.
Kansa.
Sie ndio tuna wanaume, lakini kule nabii anaita ni mapepo. Sikia vizuri. Iko na malaria. Yaani kuko pepo kule mbali inaitwa nini? Malaria, lakini kule ni malaika. Kulingana sasa na sayansi wakiona wanaita hii malaria, hii tutakuwa tunaita malaria, hii tutaita ukimwi, hii tutaita kansa. Lakini kwa Mungu yote ni mapepo. Tunasikia?
Amen.
Ha, message ni butamu hii, iko butamu. Merci Seigneur. Ah! Chakula cha tai. Alafu hii ndio mzee, mimi nitarudia kwa madhehebu, mimi nitakuwa mimi Jésus rien. Wewe mapepo. Jésus rien. Oh, nous laissons de prêcher Branham, Branham. Non, il n'y a pas de. Wewe, ona ule mjinga ule mtoto wa kuzimu. Toka, rudia kwenu. Zonga na mboga ya bino. Huko, rudia huko. Rudia kwenu kwenye ulitoka. Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya Mungu. Roho hiyo zamani za kale na kwa njia mbalimbali iliwatia upako manabii. Unasikia? Wapate kuwaletea watu ujumbe. Sikia, virgule, point virgule. Soma pale aya ya 3. Katika siku za mwisho, unasikia?
Kupitia Kristo.
Kupitia Kristo. Na sasa katika siku hizi hapa kupitia
Injili.
Ile ile roho ni Kristo. Sawa? Kristo ndio mwenye kwaki na mwanzo na mwisho. Kwa sababu ndio roho wa Mungu. Kristo si mpakwa mafuta. Kwa hiyo ile roho inahama na siku hizi hapa kupitia Injili. Sasa sikia, tunapompokea Kristo moyoni mwetu, hayo hapo yote tunayohitaji, huo wapo uzima wa milele. Kristo leo ni nini? Ni Injili. Kwa hiyo ule roho wa Mungu kwa leo anakuja su forme ya Injili ambayo inahubiriwa na nabii wake Branham. Kwa hiyo ukiipokea moyoni mwako unakuwa na uzima
wa milele.
Tunasikia? Sasa Kristo asingeweza kurudi mpaka siku tatu zilipotimia. Tunasikia huko eh? Kwa sababu roho yake ilikuwa nyuma ya kiwambo kama kizuizi namna hii, hata asingeweza kukivuka kizuizi hicho. Tunasikia vizuri? Yaani kabla ya zile siku hazijatimia, ule mwili wa Yesu singekuja katika kufufuka. Yaani kulikuwa kibambazi ambacho kinamzuia ili hadi amalize ile kazi yanaenda anafanya yanameendea kule kuzimu kuifanya. Hata asingeweza kukivuka kizuizi hicho kwa sababu kilikuwa ni neno la Mungu lililonenwa kwamba alikuwa akae kaburini kwa muda wa siku tatu mchana na usiku tatu, mchana na usiku samahani. Alikuwa akae kaburini kwa muda wa siku tatu mchana na siku tatu usiku.
Usiku.
Unaelewa hiyo term? Usiku na mchana. Haiko hii siku tunaanza lundi 24 heures, 24 heures, 24 heures. Walihesabu siku tatu usiku na mchana, vile gisi usiku naingia, usiku na nani, ndio wanahesabu siku vile. Hawakuangalia masaa. Unaelewa? Yaani walihesabu hivi, sasa alikufa vendredi. Sawa? Sasa usiku wa kwenda kuamkia Jumapili ndio likaenea siku ya
tatu.
Tunaelewa?
Yaani walianza ile vendredi.
Yaani walianza hesabu siku ya kwanza hii vendredi yenye anakufa. Kufika dimanche ikaenea siku
Siku tatu.
Sasa nabii sasa kwa ufafanuzi wa kweli wa fasiri ya hii Haiko siku tatu, kwa sababu siku tatu ni 72 ya masaa. Siku tatu ni masaa 72. Kwa hiyo sasa ukisikia kwamba anakuambia hapa alifaa siku tatu siku Yesu, wanahesabu ile ya kuamka na kulala hivi na vile na vile. Sawa? Wanahesabu vile jua inavyoenda. Lakini hawaangalii masaa. Ndio maana waliita ni siku ya
tatu.
Kwa sababu ukianza samedi, ukianza vendredi siku hii, Samedi siku ya pili, Na dimanche siku ya ngapi?
Moja. Ya pili. Ya tatu.
Tofauti kwanza na masaa.
Masaa.
Ndio walihesabu. Lakini ukiingia kindani kimasaa haikuenea siku tatu. Kwa sababu siku tatu ni masaa 72. Na masaa 72 mwili wa mwanadamu unakuwaka unaanza haribika. Sasa wa Yesu hakuharibika kwa sababu hii masaa 72 haikufika. Hakufikisha ile saa 9 yenye alikufa ya Ijumaa. Tunasikia vizuri? Sikia sasa. Sababu Mungu anasema hapa hata asingeweza kukivuka kizuizi hicho, kwa sababu kilikuwa ni neno la Mungu lililonenwa kwamba alikuwa akae kaburini kwa muda wa siku 3 mchana na siku 3 usiku. Tunasikia? Yaani wao hesabu ile mchana na usiku, anahesabu siku moja. Mchana usiku siku ya pili. Mchana na usiku siku ya tatu. Sasa yeye asingeweza kurudi mpaka hizo siku 3 mchana na usiku zilipokwisha. Ndipo hapo siku 3 mchana na usiku zilipokwisha, roho yake iliachiliwa. Unasikia? Iliachiliwa ikaenda moja kwa moja kwenye nafsi yake. Unasikia? Nayo nafsi yake ikarudi na kuchukua mwili. Sawa? Na kutimiza kile alichosema. Nina uwezo wa kuutoa uhai wangu. Ninao uwezo wa kuutoa tena. Ninao uwezo. Nasikia? Sasa kila mmoja wenu anao
uwezo.
Anao uwezo. Ule uwezo ambao Yesu alikuwa anasema. Yaani jinsi ulivyo hapo wewe. Ukifa uko na uwezo tena wa kujirudishia nini wa? Sikia maneno ya Mungu eh? Le pouvoir de vous ressusciter. Sasa kila mmoja wenu anao uwezo kwa njia ile ile. Ile ile ambayo Yesu alikufa. Kwa kuwa ninyi ni wana na binti za Mungu, na Roho yeye yule aliye ndani yenu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu aliye ndani yenu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu yuyo huyo atakufufua. Tunasikia vizuri? Ona, sikia. Siku ya kufufuka. Tunasikia vizuri? Fuata vizuri hapa. Yesu hatakuja kufufua hata huyu. Tunasikia vizuri? Hata kufufua hata huyu. Bali Roho Mtakatifu aliye ndani ya ndio mwenye atafanya nini? Ndio mwenye atakufufua. Kwa sababu ndio mwenye alifufua Yesu. Tuko tunaelewa? Roho yule na Roho yeye yule aliye ndani yenu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu aliye ndani yenu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu yuyo huyo atakufufua. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kujifufua tena. Unasikia? Una uwezo wa kujifufua kwa sababu uko na Roho Mtakatifu. Yeyote aliye na Roho Mtakatifu, hata akufe mumai, akuliwe na mamba, aliwe na nani, akufe wapi, Roho Mtakatifu aliye ndani yake atamfufua tena. Yaani Mungu anajifufua yeye mwenyewe. Tunasikia? Nabii anasema kwa hiyo wewe una uwezo wa kujifufua tena. Sikia. Ukifa nafsi yako itaenda kwenye nini? Chini ya madhabahu ya Mungu.
Sio katika dot, sio moja kwa moja mbele za Mungu. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Branham alipoingia kiwango cha sita hakumuuliza Yesu.
Alimuuliza.
Alimuuliza Yesu iko Wakasema iko juu tena yetu, kuonyesha kwamba mtu anapokufa hapa aendagi moja kwa moja kwa Mungu, kwa sababu Mungu iko kiwango cha saba.
wapi?
Wewe unakufa kama uko vizuri, unaingia kiwango cha sita, ndio kunakaa wa nani? Wateule, yani ni akeye, ni sehemu ya kupokea watu wakisubiri kitu kingine. Tuseme kwa maneno mengine ni sehemu ya repo, sehemu ya mapumziko. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa, ni kituo cha kupokea watu wanapumzika kwanza pale, ndio kiwango cha sita, akeye celeste, sehemu ya mapokezi ya kimbingu, lakini haijawa kwenye Mungu iko. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukifa nafsi yako itaenda kwenye nini? Chini ya madhabahu ya Mungu. Hii chini ya madhabahu ya Mungu ndio kiwango cha sita. Hii ni lugha nyingine. Chini ya madhabahu ya Mungu, sio moja kwa moja mbele za Mungu. Sasa roho yako itaenda kwa sita. Roho yako itaenda kwa Mungu, bali huwezi kurudi. Unasikia?
Amen.
Unasikia nabii?
Amen.
Hauwezi Ukishakufa
kurudi. Inaisha.
Kwa sababu ushakuwa decompose. Tuko tunasikia vizuri?
Amen.
Labda unaweza ukajiuliza sasa ile ya Lazaro vipi? Ile ilikuwa ni muujiza. Tunasikia? Ilikuwa kawaida?
Hapana.
Ni muujiza ambao Yesu alifanya. Lakini ukifa kwa kawaida haurudiagi tena. Sio kweli?
Amen.
Abababu wa sababu wenye walikufa basharudia. Bako wapi? Ushabaona?
Hapana.
Aisha kuwa decompose. Tunasikia vizuri? Kama bababu zetu walikuwa wapagani, nafsi iko kuzimu. Uhai wa roho uko wapi? Kwa Mungu. Na mwili mkaburi. Umeoza mkaburi. Huko tunaelewa? Ukifa nafsi yako inaenda kwenye nini? Chini ya madhabahu ya Mungu. Kama uko Mkristo, lakini sio kila ambaye anakufa eti anaenda kiwango cha sita. Tunasikia?
Amen.
Sio moja kwa moja mbele za Mungu, hapana. Sasa roho yako itaenda kwa Mungu. Na jinsi nabii anaanza changanua. Nafsi inaenda wapi? Madhabahu ya Mungu, kiwango cha sita. Roho inaenda kwa Mungu, kwa Mungu, ile roho ya uhai. Bali huwezi kurudi. Kumbukeni katika Biblia ilisema roho dot nafsi chini ya madhabahu wakilia, Bwana hata lini, hata lini? Wala wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Na kama Kristo wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Unaona nabii anatoa maana. Na unaona maandiko. Na Yesu naye asingerudi hadi maandiko afanye nini?
Yatimie.
Siku ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo kabla ile siku tatu Yesu asingefufuka. Tunasikia? Ilibidi na Yesu naye afanye nini? Atimize maandiko. Kwa hiyo zile roho ambazo ziko chini ya madhabahu wanasubiri na wenyewe hadi maandiko ifanye nini? Itimie. Ile siku na saa maandiko yatakapotimia ndipo wanafufuka. Kwa hiyo na wenyewe kule wanawekewa kibambazi cha neno, hakuna kuvuka. Na ndio maana hawatakuja huku. Tutaishi nao tena? Au unaishi na Branham?
Hapana.
Huko naye? Yuko wapi? Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Branham tena atakuja kututembelea. Ajabu kabisa. Unasikia Branham? Hawataru?
Hawatarudi.
Kuko kibambazi cha neno. Hawawezi kukiruka.
Siki wala wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Na kama Kristo, kama vile Kristo naye alivyofanya Yesu. Wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Ndipo baada ya nini yote yaliyokuwa yamefanywa, mateso yote yamekwisha. Unasikia huko eh? Nao ndugu hao wameteseka kwa mambo yale yale. Yaani na sisi tunapitia yale yale matatizo ambayo wale waliingia kiwango cha sita walipitia. Kwa hiyo Ukristo sio ulele mama. Wao kama walipata shida walichekwa, na sisi tunapitia mule mkondo vile vile kama wao. Na ndio maana kwa Mungu hakuna kuonevu. Baitaka hiyo uonevu msase ingine upendeleo. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Sawa? Kama kipindi kile kulikufa watu ambao walichomwa moto, na kwa leo wengine watachomwa moto kama wengine. Ndio hiyo nabii alisema baadhi ya wamoja wanapita kwenye bahari, wengine wanapita baadhi ya wengine wanapita kwenye moto. Lakini wote kwa utukufu wote kwa ajili ya utukufu ya Mungu ule ule mmoja. Majaribu yako sawa sawa? Majaribu yako sawa sawa? Kuko wenye watapata majaribu ya useji. Tunasikia vizuri? Watu wengine wako naishi ishi tu ovyo ovyo, hawajui kama ni maisha gani. Hawajui Kristo ni nini. Kuko mwenye ataishi maisha magumu mundoa. Tunasikia vizuri? Haiko majaribu.
Majaribu.
Utaikimbia, na ukikimbia na leo uko mtoto haramu. Tunasikia vizuri? Si wote wa friend tutakuwa matajiri. Na wengine watakuwa na jaribu ya nini? Ya umaskini. Tunasikia? Utaomba ujue vyote vya unajua na maandiko yote ya neno ya Abrahamu ijue, utaendelea kuwa pale vile. Tunasikia vizuri? Mwenye anataka wewe ni nani? Abrahamu aliacha gorofa. Alikufa kwa tajiri?
Hapana.
Eh? Ndio nabii mkubwa kuliko Musa. Ziki huyu. Mimi nakwambia huyu hakuna nabii mkubwa zaidi yake huyu. Manabii wote wenye unajua wenye Mungu alitumikisha. Tunasikia vizuri?
Amen.
Merci Seigneur. Ibrahimu alikuwa na Eliezer. Eliezer ndo alikuwa mtumishi mkubwa kuliko watumishi wote ambao Ibrahimu alikuwa nao. Soma Biblia yako itakwambia vile. Eliezer ndo alikuwa mkuu, ndo alikuwa mwangalizi wa wafanyakazi wote wa Ibrahimu. Na Eliezer ni nani?
Nabii.
Na yeye ndo nabii mkuu kuanzia kule baada ya Adamu, kutoka Adamu. Huyu ni zaidi ya Nuhu huyu. Unasikia vizuri?
Amen.
Acha wewe. Watu wale mimi nakwambia ona sikia. Tunaona kisi tunaishi hapa duniani eh? Unaona hii dunia ambayo tuko tunaishi nayo ya kawaida ambayo tuko naona eh? Usifikirie eti kwamba iko tofauti na ile ya zamani. Ndio watu walikuwa wanaishi hivi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na mahubiri wa kipindi kile cha Musa, cha Elia, cha Isaya walikuwa na hubiri hivi hivi. Roho Mtakatifu akamvuvia tu Isaya, bikira atachukua mimba. Alikuwa anawahubiria mkanisa, je, itawezekana aje? Je, bikira apate mimba? Isaya tuambie hiyo ilikuwa aje? Nikasema sina, sijui na mimi Mungu aliniambia niseme tu. Sijui itatimia siku gani. Tunasikia vizuri? Kuambia au nabii eti kwamba ni nabii mkuu kuliko manabii wote. Unafikiri watakubali? Leo watakubali? Branham tena ni mzungu, tena Marekani. Watakubali? Na njia za Mungu eh? Mungu anajificha na kujifunua kiurahisi. Hata Yesu wakati alikuja. Tunasikia vizuri? Walimkataa. Yesu walimkataa. Nani huyo? Yesu baba yake ni nani? Kwanza ni mtoto ambaye alizaliwa Mumalai. Unajua baba yake? Unajua mama yake? Eti hapana. Sasa Masia anakuaga vile. Tusome maandiko. Maana angalia kwenye gombo. Masia atakuja kupitia hekalu. Unafikiri maandiko haikuwa iko? Unasikia vizuri?
Amen.
Mzee mmoja aliniambiaga eti kule kuteolojia banasomaga Branham. Baba wanafunzwa na Branham kama nina. Esi banamjua.
Banamuelewa? Banamuamini? Tunasikia vizuri eh?
Amen.
Hivi tunavyoishi ndio gisi dunia ya zamani ilikuwa hivi. Ndio maana nani kama ni Sulemani ule alikwambia hakuna jipya hapa dunia.
Dunia.
Vile vile vitu vinajirudilia rudilia vile vile. Ukaidi ule ule wa zamani, chero inakufaga inaendelea hadi leo. Watu wanauana. Silianza kwa Kaini. Isha kufa ile roho. Watu hawauani.
Wanauana.
Tunasikia? Leo watu wakatai neno.
Kataa.
Ilianza leo, si depuis zamani. Nakwambia ndio gisi watu wataangamia hivi hivi murahisi tu hivi. Unafikiri Isaya hakukuwa na marafiki? Isaya hakukuwa na marafiki? Si hatuna marafiki. Banaamini ujumbe? Ah, subiri moto uko na kuwe. Tunasikia vizuri? Na Mungu hata angalia eti mimi nilikuwa rafiki yake ya fulani. Ukikataa ujumbe wa wakati huu ambao nahubiri hapo, wewe na mbingu haujulikani. Tunasikia vizuri? Na irudilia tena. Haujuli, Mungu hakujui. Yeah. Acha. Ngoja tumalize hapo. Wala wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Na kama Kristo wasingeweza kurudi mpaka maandiko yatimie. Ndipo baada ya nini yote yaliyokuwa yamefanywa, mateso yote yamekwisha, nao ndugu wao wameteseka kwa mambo yale yale, ama tumeteseka kama wao walivyoteseka. Sikia Nabii jinsi anavyoelezea? Kama walivyoteseka na kadhalika. Basi kwenye siku hiyo utajua mahali hasa ulipozikwa. Unasikia Branham eh?
Amen.
Utajua kwenye ulifanya nini?
Ulizikwa.
Roho yako itaachiliwa kutoka kwa Mungu nayo itakuja kwenye nafsi hii. Unasikia? Tuko tunaelewa Branham.
Amen.
Yaani jinsi unavyo yaani wakati unapokufa nafsi, roho na mwili vinajidecompose, vinaenda kila kitu sehemu yake. Tena siku ya ufufuo vinakuja hadi kwenye nafsi.
Tena
Unasikia vizuri? Ile roho ambayo ilikuwa kwa Mungu tena inakuya. Inakuya kwenye nafsi. Tena nafsi ile nafsi ambayo iko kiwango cha sita inataka ifufuke, inachukua mwili mwingine. Kwa sababu mtu anakamilika katika vitu hivi. Tena utakuwa na mwili na roho na nini na nafsi. Si ndio Yesu alifufuka nayo? Hakukuwa na roho, hakukuwa na nafsi, hakukuwa na mwili, hakukula samaki.
Alikula.
Na sisi
Kula.
Hakukula Yesu.
Alikula.
Na sisi tutakula. Branham anasema tutakuwa na kula na kunywa. Unasikia?
Amen.
Tunakula na
Kunywa.
Basi kwenye siku hiyo utajua mahali hasa ulipozikwa, utajua. Roho yako itaachiliwa kutoka kwa Mungu nayo itakuja kwenye nafsi hii. Sasa nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu. Sikia Virginia, akili yako. Akili ndo nini?
yako
Nasikia Branham? Akili yako ndo nini? Ndo na?
Nafsi.
Ah, sio kweli. Sio kweli lakini. Sikia message huko. Unasikia? Unasikia nabii? Votre âme, c'est ça votre intelligence. Sasa nafsi ile iliyo sehemu yako, si ndio wewe? Nabii anasema, nafsi ile nafsi, sikia sasa, nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu. Akili yako ndo nini?
Nafsi yako.
Twende pole pole. Utaenda fanya dhambi bila kujua. Ndio maana kwambia ile neno ndio walikuwa wanasema sema ya bongo eti oh, ni madawa na bongo.
Oh, alinipulizia dawa ndo nikaenda kuanguka. Bongo. Unasikia? Ni akili ya
yako.
Na twende polepole. Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu, mchawi anaweza kukuendesha. Uko na Roho Mtakatifu, shetani anakuendesha. Ni kweli? Shetani aliendesha Yesu? Kuendesha si ndio kumshinda? Shetani alimshinda Yesu? Sasa wewe atakushindaje? Na unasema uko na Roho Mtakatifu. Hauna. Hauna haki? Merci Seigneur pour le message de l'heure. Mabomba mi. Ndio siri hizi ambazo wakina Daniel walikuwa wanalilia. Hadi lini Bwana? Akamwambia wende ulale. Nasikia Branham? Nafsi yako ambayo ni sehemu yako ni nini? Ni akili ya, ni ufahamu wa, na ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ufahamu wako wa
neno.
Neno ndani yako ndio Roho Mtakatifu na ndio nafsi. Tunasikia vizuri? Ndio uzima wa milele. Sasa nafsi ni ile sehemu yako inayojua na kufahamu, virgil, akili yako. Sikia nabii anataka kukuonyesha hapa. Mnakumbuka ono lililokuwa nalo sio muda mrefu uliopita? Nasikia ile yenye alienda kiwango cha 6. Ama kuhamishwa kule kudogo. Nikaenda mahali pale na kuona hao watu, kusanyiko inasema amin. Sikia. Sasa roho yako itarudi kwenye huo mwili na mwili wa namna hiyo. Nafsi ambayo ni mwili ambao hauna haja ya kula na kadhalika. Nafsi inakulaka? Inakulaka sombe?
Hapana.
Siki, maskani hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tuna moja inayongoja tayari, mwili wa kimbinguni. Mwili
wa kimbinguni.
Ndio na
nafsi.
Ndio na mwili wa kimbinguni ndio nafsi. Nafsi iko wapi? Nafsi yako iko wapi? Iko wapi?
Iko ndani yangu.
Ndio huo mwili. Tunasikia? Na ndio maana udongo ukitoka, uhai ukitoka, ukikufa, nafsi inaenda sehemu ya
yake.
Ndio mwili. Tunasikia vizuri? Wewe uko ndani, unafunikwa na huu mwili wa udongo. Mie niko ndani na ndo nafsi. Tunasikia vizuri? Yaani mwenye anafanya dhambi sio mwili, sio mwili, ni nafsi, ni wewe mtu ambaye uko ndani ndio mwenye unafanyaga dhambi. Tunasikia vizuri? Kisha ukishafanya dhambi ndio una influence, unashawishi roho na unashawishi roho na mwili. Ndio yale matendo yanaonekana nje. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo mwenye anaanza kuhukumiwa ni mtu wa ndani. Maskani hii iliyo ya dunia ikiharibiwa, tuna moja inayongoja tayari, mwili wa kimbinguni. Na kwa huyo roho na hiyo nafsi na mwili wa kimbinguni utaufufua tena mwili huu wa kawaida kwa ajili ya ule utawala mkuu wa miaka 1000. Unasikia? Unaona? Unao uwezo ndani yako sasa kufanya jambo hilo sasa. Una
uwezo huo.
Hiyo vyote vya Branham anasema hapo viko ndani ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Usifikirie tena vitakuja kwa Yesu tena atakapokuja kuchukua kanisa. Viko ndani yako. Unasikia ufufuo? Unasikia?
Amen.
Tunaelewa? Unaona, unao uwezo ndani yako sasa kufanya jambo hilo sasa, lakini uweza huo ulio nao ndani yako sasa ungeweza kuufanya ulimwengu mpya. Mungu hana sehemu ndogo dhaifu na sehemu kubwa. Ni yule frère aliimba, Dieu n'a pas de partie faible ni de partie forte. Unasikia? Mungu hakuwagi na sehemu dhaifu na ingine ya nguvu. Na sehemu kubwa nzito ambazo zina nguvu.
Mguso ulio mdogo sana wa Mungu una nguvu zote. Unasikia?
Amen.
Hata ile yenye unaweza ona ni kidogo, ina nguvu kama ile ya mtu mwenye iko na nguvu zote.
Zote.
Unaona mguso ulio mdogo sana wa Mungu. Kwa hiyo mwajua. Kwa hiyo ninajaribu kuwaweka katika imani sasa. Tunasikia?
Amen.
Tumeelewa hapo?
Amen.
Jinsi mambo alikwenda kujidecompose wakati Yesu alipokufa pale msalabani. Bwana bariki hayo machache. Lakini tunaelewa?
Amen.
Tumeelewa? Yaani hii somo ambayo tuko nayo hivi tayari iko naonyesha maisha ya kila mtu mwenye ataishi hapa duniani. Maisha yetu ya Ukristo gisi tutaka tukifa na kwa tutaenda. Tunasikia vizuri? Yaani hivi iko na determine kila mtu kwenye ataenda. Inaonyesha mwanadamu jinsi anakuaga kama ni wa Mungu, jinsi anakuaga anaishi hapa duniani na baada ya kufa jinsi anaendaka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Asili ya mwanadamu ni nani? Mungu alikuwa na hizi zote ni siri ambazo hakuambia wa Danieli, hakuambia wa Luther, hakuambia wa Wesley, hadi anakuja kuzifunua kwa wakati wa mwisho. Tulimpa nini yeye ili atupatie hizi siri zote? Tuko wazuri kuzidi wakina Danieli ambao walikuwa wanafanya vifungo, bana wafungia basi fanye ibada, lakini wao wanafanya ibada. Leo hii corona ikufunga watu hapa. Si watu, kuna nchi ambazo walikuwa waende kuabudu. Sasa tuseme ile kipindi sasa cha Danieli na ndio ilikuwa zaidi ya hii ya corona. Lakini walikuwa wanaabudu Mungu. Sio kweli? Tusimame.